Karibu Tuzo Online.
Tulicheza mechi ya kirafiki tukaibuka na ushindi, lakini kwa sasa yanaendelea mazoezi ya kimbinu ya kiutaalam chini ya kocha Pablo Franco Martin, na kwa namna ambavyo tumezungumza naye muda mchache kabla ya kuingia hapa kwenye mkutano, ametuhakikishia kwamba vijana wake wako superb kweli kweli, wako vizuri kweli kweli, wanampa hata yeye mwenyewe matumaini makubwa ya kufanya vizuri siku ya mchezo. Kulikuwa kuna wasiwasi kidogo uliibuka siku ya Jumatatu baada ya Pape Ousmane Sakho kuumia, lakini alipatiwa matibabu ile siku ya Jumatatu. Jumanne pia akapatiwa matibabu. Jana Jumatano akapewa muda wa kupumzika. Hii leo amerejea tena mazoezini na yuko freshi kabisa, yuko fiti kalikiti, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili Pape Ousmane Sakho atakuwa sehemu ya kikosi cha wanasimba kitakachopeperusha vema bendera ya Simba, na kama kawaida akitafuta goli bora la mashindano. Sakho huyo. Lakini kwa sisi pia kwa upande wa management bado tunaendelea na masuala mazima ya kampeni. Jana tulikuwa wote pale katika stendi ya Mbezi ama stendi ya Magufuli, tukafanya bara kubwa sana pale jana, tukacheza sana, tukauza tiketi, tukauza jezi, tukawahamasisha watu waje uwanjani, na namshukuru Mungu jambo letu limekwenda vizuri. Kesho majira ya saa 12 asubuhi tutaendelea na kampeni yetu, na safari hii tutaifanya kwenye treni maarufu treni ya Mwakembe, ambapo tutaondoka hapa station Kamata, tutakwenda mpaka Pugu. Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kwenda tu. Saa ya kurudi kutoka Pugu sasa, treni imekula nyomi ya watu wa Pugu, watu wa Gongo la Mboto, watu wa Kitunda, watu sijui wa Kivule, wamejazana kwenye treni pale. Sasa tunaliwasha bala letu pale, napiga ngoma za kutosha, na shangilia za kutosha, tunaimba vya kutosha, na kama kawaida tuko na mawakala wa Ncard ambao wanakuja kuuza tiketi mle mle. Kwa hiyo wale ambao wanatumia usafiri wa treni, kesho tutawauzia tiketi ndani ya treni humo humo, huku vile vile tukiendelea kuselebuka na mangoma yetu. Tunaanza kufurahia mapema, na hii ndio tofauti ya Simba na vilabu vingine vyote Afrika. Simba ni kama ngoma ya Kizaramo. Unacheza siku ya kwanza, unaanza Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unamtoa mwali. Ndio Simba tunafanya hivyo hivyo. Tumeanza wiki nzima ni kucheza, ni kuimba, ni kufurahia, alafu siku ya mwisho Jumapili tunakuja kuhitimisha tukielekea robo finali. Lakini hiyo ni kwa ratiba ya kesho, na niwakaribishe sana kila mwana Simba ambaye anahitaji kushiriki, tukutane kwenye treni hiyo tuende kufurahia siku yetu. Lakini siku ya leo saa 12:30 binafsi the big manager, yes, nitakuwa pale Sinza madukani, dukani kwa Vunja Bei kwa ajili ya kuuza tiketi. Kwa hiyo kama unahitaji kununua tiketi ama kuuziwa tiketi na meneja wako ama semaji lako, tukutane pale Sinza madukani. Nitakuwa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuwauzia tiketi wana Simba wote. Lakini kwa kipekee kabisa ndugu yetu Vunja Bei ameamua kutoa ofa. Ukinunua jezi kwa Vunja Bei ama kwa Sunderland the only one, unapata ofa ya bure ya tiketi ya shilingi 3,000 almaarufu tiketi ya Mo Dewji. Na tumeamua kuita tiketi ya Mo Dewji kwa sababu ni yeye ndiye ambaye aliomba na alipendekeza iwe shilingi 3,000. Awali ilikuwa shilingi 5,000, lakini yeye Mohamed Dewji, rais wetu wa heshima, kwa mapenzi na mashabiki wa Simba akasema iwe shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa kumwenzi tumeamua kuita tiketi za Mo Dewji badala ya tiketi za mzunguko. Kwa hiyo ukinunua jezi dukani kwa Vunja Bei ama kwa Sunderland the only one, utakwenda utapata tiketi ya bure ya shilingi 3,000, na hii ni kwa maduka yote ya Vunja Bei. Sina shaka nimemaliza yote na nirudie tena kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukaifurahie Simba Sports, twendeni tukaandike historia ya kumuona mnyama akiingia robo finali usiku wa manane, wengine wakiwa wamelala, kwa sababu watakaona shughuli usiku huu, mnyama anakwenda robo finali. Na tunasemaje? Hatulali mpaka robo finali.
Bana, kwa upande wetu Simba, haya ndio ambayo tulikuwa tumeuandalia, lakini kwa sasa ni mkaribishe.